Msichana mdogo anaweza kusikia sauti za mimea. Alimuona babu yake akilia akiwa ameshika mti wa pesa uliokauka, lakini msichana mdogo alisema mti huo haukufa, ulikuwa umeambukizwa na wadudu. Msaidizi wa nyumbani alisema kuwa tayari alikuwa amemunyunyizia dawa mti huo, kwa hivyo hapakuwa na wadudu wowote. Msichana mdogo alisema mti wa pesa alimwambia hivyo mwenyewe. Babu alimwambia asicheze sana, lakini msichana mdogo alishika mti wa pesa na kuuponda. Babu alihuzunika sana alipoona hilo, lakini msichana mdogo alionyesha wadudu walio kwenye udongo. Hatimaye babu alitambua kuwa alimtendea vibaya. Hata hivyo, babu alikuwa bado ana huzuni kubwa. Alidhani mti haungeweza kufufuka. Msichana mdogo alichukua birika na kumwagilia mti huo. Kwa kushangaza, baada ya msichana mdogo kumwagilia, mti wa pesa uliokauka ukafufuka, lakini majani ya mti wa pesa yalikuwa ya kushangaza kidogo. Babu alipoinua jani moja, aligundua kuwa mti wote umebadilika kuwa wa dhahabu. Babu kwa msisimko alimkumbatia msichana. Papo hapo, msichana alitabiri kuwa babu atakuwa hatarini siku ya pili na familia pia itakabiliwa na kufilisika. Na msimamizi wa nyumbani akaja kusema kuwa soko la hisa lingefunguliwa siku ya pili na akamwalika babu kwenda kwenye soko la hisa. Msichana aliomba mara moja aende na babu siku ya pili. Babu alikubali. Siku ya pili, mara tu walipofika kwenye soko la hisa, kila mtu alikuwa akijadili hisa fulani. Walihisi hata kuwa ingeleta faida ya mara tatu baada ya kufunguliwa. Babu alivutiwa sana baada ya kusikia hilo. Alikuwa karibu kununua hisa hiyo pamoja na wengine wote. Msichana alimzuia na akamwambia kitu kwenye sikio la babu. Kisha babu alitumia dola 500,000 kununua hisa iliyokuwa inafanya vibaya zaidi. Kila mtu alishangazwa alipoona hilo. Wote walimshauri asiamini maneno ya mtoto, lakini babu hakubadili mawazo yake tu, bali aliongeza dola 500,000 zaidi za Marekani. Kila mtu alikuwa anangojea ili kuona kinachotokea baadaye. Dakika 10 baadaye, soko la hisa lilifunguliwa rasmi. Kila mtu alishangaa kugundua kuwa hisa zote zilikuwa zikishuka kwa kasi. Kinyume chake, hisa iliyonunuliwa na babu ilikuwa imezidishwa mara 10. Katika dakika 10 tu, babu mara moja akawa mfanyabiashara mkuu.